Umeisha. Karibuni anaye na nini?
Asante mwezeshaji. Kwa kuwa chaguzi hizi za serikali za mitaa ziko chini ya TAMISEMI na TAMISEMI inashusha moja kwa moja katika halmashauri. Ninatambua TAKUKURU mnashiriki vile vikao vya kisheria ndani ya halmashauri katika kupitisha hizi bajeti za kiuchaguzi. Sasa ni nini mkakati wenu kama TAKUKURU kuelekea kuisimamia haki katika chaguzi hizi za serikali za mitaa, kwa maana nafasi za wajumbe mpaka mwenyekiti? Unapokwenda kujibu hili swali, ninaomba urejee katika kipindi cha mwaka 2019. Wagombea wetu walikuwa ni wazuri kwa sababu ndio wagombea ambao waligombea 2014 na wakapita kwa kishindo, lakini 2019 wagombea hawa waliambiwa kwamba hawajui kusoma wala kuandika, hali iliyopelekea kuenguliwa. Sasa nini mkakati wenu katika kuhakikisha kwamba wagombea hawa wa Chadema, maana wanaoanguliwa ni wagombea wa Chadema na sio wagombea wa CCM, na nyinyi ni waajiriwa wa Rais Samia, kwa maana raia namba moja, mtasimama vipi na kujiondoa katika serikali ili kuisimamia haki ambayo ni sauti ya wengi na haki huinua taifa? Asante.
Asante sana. Kwa majina naitwa Desdeli Magesa. Nashukuru sana kwa kupata nafasi hii adhimu sana kwa sababu zimebaki nafasi tatu. Ndugu zangu viongozi kutoka TAKUKURU, naamini mtanijibu kwa ufasaha sana, na pengine leo ndio itakuwa siku yangu mimi kuondoka nikiamini sana TAKUKURU, maana katika taasisi sikuwahi kuziamini kutoka moyoni, ni pamoja na hii TAKUKURU, ila leo naamini nitaiamini. Ninachoomba kuuliza na pia ni kutoa taarifa ya moja kwa moja, ikiwapendeza muichukue kuanzia hapa na hatua zichukuliwe kuanzia hapa hapa, kwa sababu mmekuja kipindi ambacho rushwa haitakiwi, lakini zimeshaanza kutolewa na tumeziona. Hii ni taarifa ya moja kwa moja. Mimi natoka kata ya Kibamba ambayo inapakana kabisa na barabara ya Morogoro hii. Wakazi waliopakana na Morogoro Road walivunjiwa makazi yao na maeneo ya biashara kwa ajili ya kupisha ujenzi wa barabara, na mamlaka ya barabara TANROADS walisema yale maeneo yote ambayo watu walivunjiwa yabaki wazi, kwa maana yasitumike kwa biashara wala kwa makazi. Lakini tuna ushahidi kuanzia sasa hivi viongozi wenye viti, namaanisha wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wao, wameingia katika maeneo hayo na kuwachukua wajasiriamali kwa maana ya magenge na vibanda vingine, wamewagawia viwanja katika maeneo ya TANROADS kwa kuahidi kwamba watafanya biashara bila kubugudhiwa, ili mradi uchaguzi utakapoenda kufanyika tarehe 27 mwezi wa 11 waipigie kura CCM. Hiyo ni rushwa ya wazi na wamefanya hivyo, na hivi tunavyoongea hivyo vibanda vipo. Kwa hiyo ni rushwa ambayo imeshatoka. Ndugu zangu, taarifa nyingine ya pili ni aina ya rushwa pia ambayo imeendelea kutolewa na viongozi wa CCM hawa wanaomaliza muda wao. Wamekuwa wakipita mashuleni katika shule za sekondari na kuorodhesha majina ya wanafunzi. Sasa imefanywa siri, lakini imejulikana baada ya wanafunzi kudaiwa kutaja namba za simu. Wengi wao hawana namba za simu kwa sababu hawamiliki simu, wamekalili namba za wazazi wao. Kwa hiyo wazazi wamepata taarifa za jumbe mbalimbali za kuombwa kura kupitia watoto wao ambao waliandikishwa mashuleni. Kwa hiyo hizo ni rushwa ambazo tayari tumeziona na zinaendelea huko mitaani. Ndugu zangu, hatua zianze kuchukuliwa kuanzia sasa hivi. Asanteni.
Mimi nilikuwa na swali. Kipindi hiki cha uchaguzi, kwenye tunapoendelea kwenye kipindi hiki cha uchaguzi, kuna wale ambao ni wa upande wa chama tawala ambao ndio wameishika serikali sasa hivi, wanapita kila kwenye mitaa humu, wanaambia wanawake kwamba wakopeshwe mikopo, lakini unaambiwa kwamba unapoenda kukopeshwa mkopo upewe kadi ya CCM kwanza ndio upewe hiyo mikopo. Sasa hiyo ni mojawapo ya rushwa ama si rushwa? Jambo lingine la pili ni kwamba katika kipindi hiki cha uchaguzi Tunaona kuna baadhi ya watu wanaouza hizi pombe kali hizi kama gongo, walikuwa kipindi kabla kipindi cha huku nyuma walikuwa wanabebwa wanapelekwa vituo vya polisi, kwa maana hiyo wanavunja taratibu hizo pombe. Lakini sasa hivi nakuta kiongozi huyo huyo ambaye ni mwenyekiti wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wanaenda kwenye vijio hivyo hivyo vya gongo wanawanunulia wale watu pombe. Sasa tunajiuliza, kipindi hiki ndio zile pombe zimekuwa so haramu au kipindi hiki ndio pombe hizo zimehalalishwa? Je, hizi pombe zimeshahalalishwa au bado hazijahalalishwa?
Bado swali moja, maana ndugu yangu Magesa aliuliza mawili, bado moja.
Asante. Mimi naomba kwanza mnihakikishie ndugu zetu wa TAKUKURU. Hii TAKUKURU imeundwa kwa kushika rushwa za sisi wadogo huko chini, kule juu mmewekea mipaka. Labda mseme ndio au hapana. Mkinijibu hivyo niendelee na swali. Mnanisikia? Labda mlikuwa mko kwenye kalamu. Nauliza hivi, idara yenu ya TAKUKURU mmewekea kwa ajili ya watu wa chini, kule juu mmewekea mipaka au vipi? Ili tuendelee na swali.
Sisi TAKUKURU tunapokea malalamiko ya watu wote.
Asante, asante. Juzi nimesikia kwa masikio yangu kwenye television au radio, mkubwa mmoja huko juu kabisa ameenda safari kusini, akiwaambia akina mama wasije watu wengine wakawagawa hapa, mwakatalie kabisa, wagawe vipande vipande. Ukitaka kuishi na kutawala vizuri lazima mjue, si mnajua rangi yenu ile mnayotakiwa kuchagua ndio. Akawaambia na rangi yenyewe ile ni nini? Naomba mnifahamishe hilo.
Asante. Mimi naitwa Kimario.
Sasa yale matano yamefika.
Swali langu ni moja tu.
Hilo tunachukua la mwisho.
Watanzania wa sasa hivi sio wa zamani. Uzuri moja, kuna redio, kuna television, kuna simu. Miaka miwili iliyopita tulisikia bungeni mkaguzi mkuu wa mahesabu CAG akitamka mabilioni ya fedha yameliwa, na wao wanaotakiwa kushughulikia swala hilo ni ninyi TAKUKURU. Je, tuambie ninyi TAKUKURU, hilo swala hilo mmelifanyia kazi au mmeliacha mnafuata ya madogo? Asante.
Tulieni, tulieni tuanze kujibu maswali.
Samani, kabla ya kujibu kwa nafasi ya upendeleo sana, Mtambike yupo? Naomba Mtambike ana swali lake la muhimu sana ambayo inawezekana pia mnalijua kwenye ofisi yenu. Sasa ni vizuri pia aliniomba, ametumia message nyingi, lakini pia nampa kwa sababu ni mjumbe wa kamati tendaji ya wilaya. Kwa hiyo naomba tumpe kwa upendeleo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Ndugu TAKUKURU mlio mahali hapa, mimi hiyo kauli yenu ya kusema kwamba nyinyi mnapambana na yoyote anayezuia rushwa kisawasawa bila upendeleo wala kuhofia ni mtu wa namna gani, binafsi naipinga, tena naipinga 100%, na nina sababu ya kusema naipinga, na hiyo namba mliotoa sijaichukua. Kwa nini nasema hivyo? Mimi ni mwananchi wa kata ya Saranga, mtaa wa Ukombozi. Tumejenga ofisi yetu ya serikali ya mtaa kama wananchi kwa fedha zetu, kwa nguvu zetu. Ofisi hiyo imeanza kutumika toka mwaka 2017, ni ofisi ya serikali ya mtaa. Mwenyekiti huyu alioingia mwaka 2019 ameanzia kufanyia kazi hapo. Zoezi la kuandikisha wapiga kura limefanyikia hapo kwa huyu mwenyekiti wa sasa, kura zimepigiwa hapo na nafasi yake ya mwenyekiti wa mtaa ameipatia kwenye ofisi hiyo. Kwa masikitiko, amekaa kwa muda wa miezi 7 mpaka 8, amebadilisha matumizi ya ofisi hiyo ya wananchi.
kuwapa Chama cha Mapinduzi. Wananchi wamepeleka malalamiko kwa mkuu wa wilaya, kwa barua, kwa mkurugenzi, kwa diwani wa kata, kwa mtendaji wa kata na ofisi yenu ya TAKUKURU wilaya mwaka 2021 tarehe 22 mwezi wa 5. Hilo zoezi kwa bahati nzuri, lakini kwa sasa nasema kwa bahati mbaya, TAKUKURU kama TAKUKURU ndio chombo pekee mliochukua jukumu la kufuatilia huo mgogoro wa mtaani kwetu. Mkafuatilia na kili, mkafuatilia vizuri sana, mkatuita kama wananchi. Walianza baadhi ya wananchi na sisi binafsi tulivyoona wananchi wanafuatilia mali yao, na sisi ni wananchi halali wa mtaa huo, ikiwemo mimi, nikaingilia kati kuja ofisini kwenu kuambatana na wananchi. Mkatutaka nyaraka, tukaleta nyaraka zote mlizozihitaji. Kwa nini tunasema ile mali ni ya kwetu wananchi? Tukawaletea ofisini kwenu. Mkawataka Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa awaletee nyaraka walizonazo. Kwa nini wanasema ofisi ni ya Chama cha Mapinduzi? Wakawaletea. Sisi tukawaletea mpaka risiti tulizonunua bati, misumari, tofali na mafundi waliojenga wote fulu, tumwaletea ushahidi wa kujitosheleza. Bahati nzuri nyinyi mlifuatilia lile jambo kwa kila hatua, baada ya pande mbili zote kuwaletea nyaraka ofisini kwenu pale Ubungo. Sisi mlituoji kwa muda wa masaa 5, nikiwemo mimi na ndugu yangu Kimalio yuko pale. Tukawapa ushirikiano wa kutosha na Chama cha Mapinduzi mkawahoji na mwenyekiti wao wa mtaa. Baadaye mkafuatilia, mkashuka mpaka kwenye mtaa. Mliposhuka kwenye mtaa mkahoji wananchi wa kawaida. Kisha baada ya hapo mkatuita na mkatoa maamuzi kwamba kwa ufuatiliaji mliofanya ofisi ile ni mali ya wananchi, na mkamwamuru mwenyekiti yule wa mtaa wa Ukombozi kata ya Saranga arudishe ofisi ya serikali ya mtaa kwa kuwa mmebaini ni mali ya wananchi. Yule mwenyekiti alikaidi kwa siku kadhaa. Kwa taarifa tulizozipata kwa wakati ule, mlimkamata, lakini hakuweza kuchukua hata siku mbili mahabusu, au mnajua mlikompeleka. Mwenyekiti wa CCM wa kata alikuja kumtetea, mkamwachia. Tukaenda mbali zaidi, mkaitaka nyaraka original ya ofisi ile ya serikali ya mtaa. Sisi tukaongozana na mwenyekiti wa marehemu mwenyekiti aliojenga ile ofisi, Mheshimiwa Mohamed Mkasi, kwa sasa ni marehemu. Tukawaletea nyaraka original ofisi ya mtendaji wa kata ya Saranga, nyaraka original ya ofisi. Mkasema nyaraka hii haitakiwi kukaa mikononi mwenu wananchi au kwa mke wa mwenyekiti, kwa sababu ni nyaraka ya serikali na tumebaini ofisi ni ya wananchi. Tunaitaka nyaraka iwe chini ya usimamizi wa mtendaji wa kata ya Saranga, chini na diwani. Tukawakabidhi ile nyaraka tukiamini ya kwamba ofisi yetu haraka iwezekanavyo, kwa namna uchunguzi wenu mliofanya, mtairudisha. Kwa masikitiko niwaambie wana Kibamba, kwa nini nakataa wanachokisema wana ukweli juu ya ufuatiliaji wa mambo yote. Napinga na nitaendelea kupinga. Mpaka sasa ofisi haijarudishwa, na tumeendelea na vikao na mkuu wa wilaya, mkurugenzi, afisa maendeleo, mpaka leo ofisi ile haijarudishwa na hakuna mwelekeo wa kurudisha. Juzi tumekutana na mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo, kauli alizozitoa ndugu yangu Mkupete nilikuwa naye, nilimhitaji anisindikize, amesikia. Ni kauli mbaya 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 kuliko kuwahi kutokea. Kwa hiyo sasa naweza nikasema TAKUKURU mnasema mnafuatilia au mnapambana kuzuia rushwa, na wale watakayebainika kwamba ni kweli wametenda rushwa mnawafikisha sehemu wanakohusika. Mimi napinga. Labda kutokana na hilo leo mnaweza mkatoa maneno yakaniaminisha kwamba ni nyinyi kweli mnatenda haki, kwa kuwa ofisi yetu mpaka sasa haijarudi, na kule mtaa wa Ukombozi wananchi wanahamaki hali ya juu sana. Kwa hiyo lolote atakayekwenda kutokea mtaa wa Ukombozi, naweza nikasema leo nilikuwa nimesimama mimi Muislamu wa kwanza wasababishaji TAKUKURU mnahusika, kwa kuwa hamkuchukua hatua za kisheria kama sheria inavyowataka. Asanteni sana.
Peoples, Peoples. Basi naomba ndugu zetu wa TAKUKURU wamekuja, tusikilize majibu yao. Sawa sawa jamani, eh? Asante.
Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu au mmegoma? Nimshukuru sana aliyeuliza swali afu anakunywa maji sasa. Mpigieni makofi kwanza. Unajua kiongozi lazima ushupavu na lazima utoe yale ya moyoni. Huyu baba hawezi kupa pressure kwa sababu ametoa dukuduku lake. Lakini na sisi tuko hapa kwa ajili ya kukujibu na kuweka sawa sawa. Jamani, naomba nijibu maswali yafuatayo. Kuna swali ambalo limesema kuanzia sasa hivi kuna majina yanayoorodheshwa na wamesema nini? Wamesema? Eh? Aha, kudhibiti kwanza kuna dada yangu alianza swali lilikuwa na vikorombezo kama bunge. Lakini hiyo swali akasema TAKUKURU tunafanya tutasaidia vipi katika budget, si ndio dada? Maana swali lako lilikuwa kubwa, kwa kuenguliwa watu, si ndio? Mpe maiki. Sasa ulize tu swali, vile vikorombezo vya bunge vinakuwa vinachanganya. Wewe sema swali moja kwa moja. Mpe jamani hata udiwani.
Sawa, kwa kuwa umenikatisha, nilikuwa diwani mstaafu pia. Yes, kwa kuwa umenikatisha nisianze mwanzo, nimeuliza nini mkakati wenu kama TAKUKURU kwa kuwa mnashiriki katika hivi vikao vya kupanga bajeti ndani ya halmashauri kuelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa.
Ndio, nimeona.
Nini mkakati wenu katika kusimamia haki, kwa maana kuanzia wajumbe mpaka serikali ya mtaa? Mmejipangaje? Kwa sababu 2019 nilikwambia urejee katika majibu yako unavyonijibu. 2019 tulikuwa na wagombea ambao waligombea 2014 ambao ni wasomi, walijaza fomu vizuri, lakini 19 wakaenguliwa.
Wote mlio
Lakini bahati mbaya walioenguliwa ni wale wagombea wa Chadema peke yake ama vyama vya upinzani pasipo kuigusa CCM. Sasa nini mkakati wenu kuelekea hizi chaguzi zilizoko mbele yetu katika kuisimamia haki na haki huinua taifa?
mnayo maiki kana. Haya, mpigeni jamani, mama kweli kumbe alikuwa diwani. Nimeona anavyoongea kama mbunge. Anatiririka. Sasa naonaga bungeni afu baadaye ndo analeta swali. Sasa ngoja mkuu wangu.
Asante, asante, asante kwa swali zuri na nashukuru sana. Umesema ulikuwa diwani, diwani mstaafu. Nafikiri una uhakika kabisa na hili unalijua. TAKUKURU hatuhusiki kwenye bajeti, hatuingii kwenye vikao vya bajeti, hatuingii jamani, hatuingii. Sisi tunaingia tu kama kwenye kile vikao vya madiwani vile kama lakini hatupangi bajeti. Kupanga bajeti ni kazi ya baraza la madiwani pamoja na manispaa. TAKUKURU hatuiti, hata kama tunaingia lakini hatupangi bajeti. Naomba tukubaliane. Sasa sikika.
Sijasema mnapanga budget. Nimesema mnaingia nyinyi, mnaingia jeshi la polisi, sawa eh? Wanaingia watu tofauti na viongozi wa dini wanaingia. Mnapoingia ina maana mna jukumu la kushauri kama TAKUKURU kwa nafasi yenu. Ndio maana nikauliza nini mkakati wenu katika kuishauri halmashauri kuelekea kwenye serikali za mitaa.
Haya, na tumekuelewa sasa vizuri. Jamani, people, kama mkuu wangu alivyosema kwamba hatupangi bajeti, lakini kweli tunaingia kwenye vikao vya full council. Sasa katika kuingia kwenye vikao hivyo, sasa hivi labda tuangalie vitu gani ambavyo tunaweza kumshauri mkurugenzi, ndivyo? Hilo tumelipokea kwa mikono miwili. Hapo tumekuelewa. Pale uliposema kupanga budget kama ulituchanganya kidogo, lakini kwa vile umesema tunaingia polisi usalama, tumejua hiyo ni full council. Sasa tumelichukua na sisi tutakuwa tunashauri. Haya, swali lingine kaka. Mkuu la kuvunjiwa barabara hapo watu wamerudi. Haya, jamani, kuna swali lingine imesema kwamba wale waliovunjiwa barabara na kwamba nafasi ilibaki ya TANROADS, lakini sasa hivi watu wameshaanza kugawiwa kinyemela na wanapewa ili waweze kuchagua chama fulani. Hilo tumejadiliana mkuu wangu, tutalichukua. Haya, swali lingine. Jamani, kuzuia rushwa Naomba lingine tulichukue kwamba watoto wameandikishwa majina na ambao wamefikia miaka 18 na wanaombwa kura kupitia namba za wazazi wao. Lakini hilo niombe tu ushirikiano kidogo. Usipotuambia shule gani, sisi hatutajua. Tungepata hata sample ya watoto hata 10 au 20 ambao wameandikishwa, itakuwa rahisi kwetu. Sasa hii nani ina shule nyingi sana, sio rahisi tukajua ni fulani. Tunaomba mturahisishie kidogo kwa kututajia shule na angalau wanafunzi hata 10 ambao simu za wazazi wao zimetumiwa message. Sawa jamani? Kama unaogopa naomba piga simu, toa taarifa. Swali nyingine. Haya, kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kuna swali nasema kwamba sasa hivi kuna watu wanatoa mikopo lakini wanaomba kwanza kadi, kwamba kama ni kadi ukitoa kadi ya chama fulani unapewa mkopo, si ndivyo? Ndivyo ulivyouliza swali hivyo. Lakini hiyo naomba pia au ulisema? Naomba afafanue kidogo.
Swali limeuliza hivi, kuna wajumbe wa nyumba kumi wa upande wa CCM wanapita kila nyumba na kuwashauri wa kuambia wamama wawapatie kadi za CCM ili kusudi wapatiwe mkopo.
Mikopo bado haijatoka,
Mikopo ishatoka.
washapewa yani waliotoa kadi.
Washapewa.
Jamani, hiyo ni taarifa. Mkuu, hebu jibu, usikataa ukikataa.
Ukitaka mkopo lazima uwe na kadi ya CCM.
Na tayari watu wameshapewa
Ndiyo, ile mikopo ya halmashauri.
mikopo ya wanawake asilimia ngapi ile?
Ile halmashauri. Na kama umeenda wewe, kama mimi wananifahamu ni Chadema, walininyima kabisa mkopo. Wakasema mimi ni Chadema, mikopo imeshaisha, nisubiri mpaka wale waliokopa warudishe ndo na mimi nipatiwe. Asante.
Jamani, kuzuia rushwa, naomba hilo tunalichukua tena. Tutaenda kwa maafisa maendeleo tuelewe kwamba vikundi vilivyopewa mikopo ni vipi, ni mwaka huu. Hilo tunalichukua. Tunalichukua hilo.
Mama wa TAKUKURU, mkuu wa TAKUKURU, nilikuwa napendekeza hiyo kauli iwe ni jukumu langu na lako, sio lako na langu. Yaani unavua kwanza wewe, anza wewe, ni jukumu langu na lako. Yaani ukisema jukumu lako, yaani wa kwanza unasema ni yeye, sio wewe. Iwe jukumu langu na lako. Yaani uchukue wewe uzito uanze wewe.
Asante kwa ushauri, lakini ilionekana kwamba kawaida sisi Watanzania tuna ile kwamba unamsubiri mwenzako atafanya nini. Unaona, ndio maana nikaona kwamba hebu tuanze tuibadilishe. Tunapoongelea chochote tuanze na wewe, alafu nijimalizie na mimi. Kwa sababu kana mara nyingi hiyo ndio iko hivyo kwamba hebu kama tunapoongelea masuala ya rushwa, lianze kuwa jukumu lako kwanza na wewe, alafu na mimi. Kwa hiyo haijakosewa, ndio iko hivyo. Na naomba nifafanue pia, dada ameelezea kuhusu dirisha la mikopo. Asante sana kwa taarifa nzuri. Lakini dada alikuwa mdiwani atanisaidia hapo kwamba dirisha la mikopo nafikiri bado halijafunguliwa kwa mwaka huu. Inawezekana kuna mikopo mingine ilitoka, inawezekana labda sasa ndipo naposema vingine hatuna taarifa navyo, tupate taarifa. Lakini kwenye ile mikopo ya halmashauri wote tunajua dirisha lilifungwa na halijafunguliwa. Hiyo ni taarifa ya kweli kabisa. Lakini kama kuna mikopo mingine tunaomba tupate taarifa ili tuweze tuenda kuchunguza zaidi. Misikitini ipo. Aha, basi dada ananipa taarifa vizuri kwamba misikitini. Basi naomba tusifanye fujo. Naomba tuendelee. Ameshaelezea vizuri. Naomba tuendelee. Asante sana. Asante. Kwa hiyo naomba tulichukue kwa sababu vingine tulikuwa tuvijui. Sasa hatuwezi kwenda kuongelea kitu ambacho ni makosa. Lakini kama ilitolewa mkopo huo kwa ajili ya kuchagua chama fulani, hilo ni kosa la rushwa kama tulivyoelezea makosa ya rushwa. Lakini wakati mwingine bila kuwa na ushahidi zaidi au na taarifa zaidi, na sisi tunaweza tukawa hatuwezi kuyafanyia kazi. Kama nilivyosema, makosa ya rushwa Lazima uonyeshe kabisa kwamba kitendo kilifanyika, lakini hata kama hujaonyesha kuna jinsi ya kuweza kuzuia. Ndio maana tunasema TAKUKURU nani, kuzuia na kupambana. Kwa hiyo vingine tunaweza tukasaidia kwenye kuzuia. Basi pia kuna ndugu yetu pale mmoja aliongelea swala la kwamba labda sisi TAKUKURU tunadili na rushwa ndogo ndogo. Mimi naomba nitoe mfano mmoja ambao ni wa ukweli kabisa, alafu unaweza ukatusaidia kujitafakari unaposema rushwa ndogo ni rushwa namna gani. Hiki kitendo kilitokea ni cha ukweli kabisa. Mama mmoja alikuwa na mume wake wakaenda hospitali. Huyu dada alikuwa amekaribia kujifungua. Alipoenda kufika hospitali, yule mume akamweleza dokta kwamba jamani, usiku bahati mbaya yule binti akaanza kusikia uchungu. Wakatoka wakaenda kufika njiani, unajua tena usafiri wa usiku, mpaka anafika hospitali anaambiwa tuingie kwenye operation. Anafanyika operation, mtoto amefariki. Sasa basi swali langu, je, hiyo ilikuwa ni rushwa ndogo au kubwa? Kuna ilikuwa ni 60,000, si ndio? Lakini yeye alisema na 60, akaambiwa ulete laki. Kwa hiyo ni rushwa ya laki. Je, hiyo ni rushwa ndogo au kubwa? Kuna kitu cha thamani kama maisha ya mtu. Kwa hiyo ndugu zangu, unaweza ukasema ni rushwa ndogo, lakini jiulize imeaffect watu wangapi? Unaweza ukaiona rushwa 20,000, 40,000, elfu ngapi, lakini ni maisha ya watu wangapi yameteketea kwa kiwango hicho. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza na sisi unaweza ukaona labda rushwa ndogo, lakini kuhakikishie, fuatilia. TAKUKURU huwa tunatoa vitabu vile vya kuonyesha kesi ambazo tunadili nazo kwa mwaka. Utaweza kuona tunadili na wadogo kwa sababu halijakukuta, lakini niwahakikishie kazi zinafanyika na watu wanafikishwa mahakamani. Naomba mtuamini, tufanye, mtaona. Kuzuia.